Ndiyo Manzu, niliweza kuuliza swali hilo na nilimuuliza katibu wa kudumu katika Wizara ya Mazingira anaitwa Charles Sunkuli, ambaye alisema kuwa tayari washaanza kutoa mafunzo kama jinsi ilivyosema katika nchi ya Rwanda. Pia wameanza kutoa mafunzo kwa wananchi na pia kwa wakaazi mbalimbali katika eneo tofauti, haswa zile eneo ambalo tunaweza sema kuwa hawana ujumbe ama hawana taarifa kuhusiana na suala hili, na wamesema kuwa tayari wameweka mikakati kabambe kuhakikisha kuwa kila mtu ameweza kupata huu ujumbe kuhusiana na marufuku hii ya plastiki. Lakini kama Wakenya wengi wataweza kuhakikisha kuwa wamefuatilia ile sheria ni jambo lingine tofauti. Kwa sasa wamesema kuwa kutakuwa na njia mbadala za watu kuweza kuchukua bidhaa zao katika maduka ama pahali popote ambapo watakuwa wakizitumia ama wakizitoa zile karatasi za plastiki. Na kwa sasa hapo kesho kutakuwa na maonyesho ya kuonyesha tu ni nini haswa kitakuwa kikitumika ama zile begi mbadala zitakazokuwa zikitumika badala ya karatasi hizi za plastiki. Kumbuka kuwa juma lijalo, siku ya Jumatatu ni siku ambayo sheria hii itaanza kutumika humu nchini, na kama wakazi wengi wameweza kupata maarifa ama taarifa kuhusiana na swala hilo, jinsi nilivyosema ni kuwa wizara tayari imesema kuwa imeweza kuwaelimisha Wakenya na inazidi kufanya hivyo kuhakikisha kuwa tunapoelekea juma lijalo ni kuwa tutakuwa na nchi safi, na wamesema kuwa zile karatasi ambazo tayari zinatapakaa kila pahali, haswa unapoangalia jiji la Nairobi ama hata kaunti zingine tofauti, utapata kuwa kuna karatasi nyingi ambazo zimetapakaa kama taka kila pahali. Na wamesema kuwa kazi hiyo itakuwa ni jukumu la kaunti kuhakikisha kuwa kaunti hizo ni safi, ama serikali zile za kaunti kuhakikisha kuwa zimesafisha kaunti zao na kuhakikisha kuwa hakutakuwa na zile karatasi za plastiki. Na kwa sasa kuna karatasi tu tofauti ambazo zimeweza kupigwa marufuku, lakini kuna zile ambazo bado zitaendelea kutumika, zile karatasi ambazo wanatumia kupakia vyakula, karatasi ambazo zinatumika katika viwanda vya simiti, vile karatasi ambazo zinatumika katika viwanda vya kupakia maua vile, ni baadhi tu ya karatasi ambazo bado zitazidi kutumika, lakini kwa muda pale ambapo sheria hii itawekwa watahakikisha kuwa kwa muda fulani pia watahakikisha kuwa wameweka marufuku zile karatasi. Lakini kwa sasa wamesema kuwa sheria hiyo imewekwa kwa sababu, lakini hawajaweza kupiga marufuku karatasi zote kwa sababu pia wanaangalia jinsi nchi inavyosonga na jinsi elimu ilivyo kwa sasa ya wananchi. Unapoangalia mitaa duni kama vile Kibera, tunaweza sema kuwa ni pahali tu ambapo watu wengi wanatumia karatasi. Pale unaponunua nyanya ama vitunguu vyako unatakiwa kuweka utaweka kwenye karatasi. Lakini wamesema kuwa kwa muda watahakikisha kuwa karatasi zote zimepigwa marufuku, lakini kwa sasa ni karatasi hizo ambazo zitaendelea kutumika. Na pia kuna zile karatasi za kuzoa taka ambazo hutumika kila siku pale manyumbani, bado hizo zitaendelea kutumika. Na pia kutakuwa tu na njia mbadala za kuhakikisha kuwa zile plastiki zimeondolewa. Kesho kutakuwa na maonyesho ya kuona zile karatasi ama kuona zile begi mbadala zitakazokuwa zikitumika. Na kwa sasa tulionyeshwa kuwa kuna karatasi, naweza sema kulikuwa na begi tano ambazo yule ambaye alikuwa anazungumza na wanahabari akasema kuwa watakuwa wakizitumia hizo, na ni zile ambazo tunaweza sema kuwa ni kiondo. Kuna zile ambazo pia zimekuwa zikisambaa katika mtandao wa kijamii, na ni baadhi tu ya zile begi ambazo zitakuwa zikitumika kuhakikisha kuwa tuna mazingira safi na pahali ambapo itakuwa vyema kwa binadamu kuishi. Manzu?
Naam, kabla sija kuacha nataka tuzungumzie masuala ya viwango kidogo. Nakumbuka miaka 4 hivi katika bunge la zamani ambalo lilikamilisha vikao vyake, kulikuwa na mswada wa kuimarisha vile viwango vya hii mifuko ya plastiki, ambapo unakuta kulikuwa kuna mifuko mingine ni membamba sana. Kukaja hoja kwamba iwapo kutakuwa inatumika viwango vile vinaimarisha mifuko ile na inakuwa migumu, itakuwa inatumika vyema zaidi. Je, waliweza kuzungumzia masuala ya viwango ambavyo vitakuwa vinazalishwa vya mifuko hii katika viwanda mbalimbali, ama ni marufuku kabisa moja kwa moja?
Walizungumzia tu marufuku moja kwa moja na zile begi mbadala ambazo zitakuwa zikitumika, utapata kuwa viwango ama ile nguvu yake itakuwa dhabiti mno. Lakini kwa zile karatasi ambazo zitakuwa zikitumika kuzoa taka, zile ambazo pia zitakuwa zikitumika katika viwanda hivi, viwanda kama vile viwanda vya maua, kama vile viwanda vya simiti, bado inasalia kuwa vivyo hivyo. Hawajazungumzia kama wataweza kuimarisha jinsi muonekano wake jinsi ilivyo, lakini pia kuna zile karatasi ambazo zinatumika kuzoa zile naweza sema kuwa ni taka ambazo si nzuri kwa afya ya binadamu. Kwa hivyo hizo ambazo zitakuwa zikitumika watahakikisha kuwa wameweka taarifa manufaa katika wameweka ina maarifa ya kutosha katika zile karatasi na zinaeleza watu kuwa karatasi hizi si vyema kutumika na binadamu, na hiyo ni baadhi ya ile ujumbe ambazo zitakuwa zinatumika katika zile karatasi. Manzu?
Naam, asante sana Carol B kwa kufuatilia taarifa hiyo ambayo tuliweza kuipata nyakati za asubuhi, na pia tumekuletea kutoka kwa wizara ile ambayo inahusika sana na marufuku hii. Labda kukuarifu tu mtazamaji, kabla tujaenda kwenye taarifa nyingine, baadhi ya mifuko ambayo itakayokubaliwa kutumika katika maduka au hata kutumiwa na wananchi sehemu mbalimbali, nitakuelezea. Kwanza kuna kikapu.